Jumatano nyingine tunakutana wote hapa kwenye Instagram post ya Bongo5 inayokujia kila siku za wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Natumai weekend yako ilikuwa ndefu kidogo, lakini kumbuka kwenye Instagram post tunakupa habari zote kutoka katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Yes, story ya kwanza inatoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Jacqueline Wolper. Kupitia ukurasa huo ameposti picha iliyoandika "Why people fall in love" na kuandika maneno yanayosomeka kwamba mapenzi ni nini kwani? Pamoja na yote lakini mtu unarudia pale pale. Haya mambo hayamwachagi mtu salama. Basi natamani kuposti kifua, nashindwa, naogopa. Ameandika Jacqueline Wolper. Huenda Wolper anatualert ama kutujuza kwamba amepata mrithi wa Harmonize ambaye alikuwa mpenzi wake, kwa sasa anatoka na Sarah. Story inayofuata inatoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Babu Tale. Yes, kupitia ukurasa huo ametujulisha kwamba leo tutegemea kumpokea Rayvanny ambaye ameweza kushinda tuzo ya International Viewers Choice huko nchini Marekani. Yes, Rayvanny alikuwa akipambana na wasanii wengine kutokea sehemu mbalimbali, lakini yeye ni mwakilishi pekee kutoka East Africa aloweza kunyakua tuzo ya International Viewers Choice. Cha msingi ni kusogea tu pale uwanja wa ndege wa JK Nyerere na kuweza kumpokea kijana huyo wa Kitanzania akiwa na tuzo yake ya BET Awards. Kesho nayo ni siku tutakutana wote tena kwenye Instagram post ya Bongo5. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa kuandika Bongo5 na kuitembelea tovuti yetu ya www.bongo5.com. Kumbuka huko ndo stories zote za burudani zinapoanzia, na ndio maana Bongo5 tunakwambia home of entertainment. Ciao.